Ladies and gentlemen, nina wasalimu popote mlipo, hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Asante sana kwa support ambayo mnazidi kunionyesha. Angalia sasa hivi tumebaki na 1400 tufikisha 100,000 subscribers. Please, kama wewe ni mgeni, pia subscription, share content hii kuelekea kwa grupu 1 2 3, ili tuendelee kukaa familia kubwa, ili tuweze kujenga kituo mahala ambapo tutakuwa tunaambizana ukweli, tutakuwa tunaambizana yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya kwa lugha nyepesi ya Kiswahili. Wapenzi watazamaji, mwaka 2027 uchaguzi wake hautakuwa rahisi. William Ruto ataona kivumbi, ataona moto, ataona vumbi likitimuka, kwa sababu wananchi wataenda kujitokeza kwa hisia na kupigia yule ambaye watakuwa wanang'ang'ania na yeye kiti cha urais kura, ili mradi tu waweze kumuondoa William Ruto mamlakani kwa sababu ameweza kuwanyanyasa. William Ruto ataenda kupata pingamizi kubwa sana kutoka kwa jamii ya Gema. Ezra, jamii ya Gema ni gani? Jamii ya Gema ni Mount Kenya and the Kamba ambao wameweza kujiunga pamoja. And in fact, mnamo tarehe 27 Novemba mwaka 2024, wazee wa Kikuyu Council of Elders waliweza kuunganisha pamoja jamii ya Kamba ikaweza kujiunga na jamii ya Kikuyu, jamii ya Embu, jamii ya Meru kuweza kuunda muungano ambao unaitwa Gema. Kwa muda mwingi sana ama kwa miaka mingi Wakamba wamekuwa wakizungumza kivyao wakiwa wanasimamiwa na Kalonzo Musyoka. Mount Kenya wao wamekuwa wakizungumza kivyao wakisimamiwa na kingpin wao mwenye amekuwa ni Uhuru Kenyatta. Lakini sasa hivi the Kamba region and the Mount Kenya region wameweza kukuja pamoja, wameungana. As we speak, Wakamba na Mount Kenya wameweza kuungana pamoja, wamekaa familia moja ambayo inaitwa Gema Community. Na hilo liliweza kufanyika mnamo tarehe 27 Novemba mwaka 2024, kipindi ambapo wazee kutoka Kamba na wazee kutoka upande wa Mount Kenya, kutoka kwa Kikuyu, Embu, Meru waliweza kukuja pamoja, wakawakaribisha ndugu zao, dada zao Wakamba kuelekea kwa chama ambacho kinaitwa Gema. Kumaanisha kwamba Rigathi Gachagua pamoja na Kalonzo Musyoka, they will be working hand in hand to generate one person mwenye atakuwa anagombea kiti cha urais, mwenye atakuwa anaunga mtu mwingine mkono kuweza kung'ang'ania kiti cha urais. Kumaanisha the Kamba and the Mount Kenya people are going to speak in one voice. Kumbuka kwamba wapenzi watazamaji, ndugu zetu wa Kamba wako na kura ambazo zimeweza kusajiliwa 3.5 million. Mlima Kenya wako na kura ambazo zimeweza kusajiliwa kwenye register ya IEBC 7 million. Lakini katika uchaguzi uliopita the Gema community ama ukipenda Mount Kenya waliweza kumpea William Ruto 4 million votes. 1 million wakapigia Raila Odinga, 800,000, that is close to 1 million. Kalonzo Musyoka delivered 1.5 million votes to William Ruto. So when the Gema community have united to produce one candidate or to support one candidate, kura za Kamba na kura za Mount Kenya zimeweza kukuja pamoja. William Ruto ataona matatizo. William Ruto ataona moto mwaka 2027 kwa sababu the Gema community are going to support one candidate, be it George Natembeya, be it Fred Matiang'i, be it Kalonzo Musyoka. The Kamba and the Kikuyu are going to speak in one voice. The Kikuyu, the Embu, the Ameru are going to speak in one voice, united. Na hii ndio ilikuwa ni hafla ya kuweza kuleta the Kamba pamoja na Kikuyu, Meru, Embu pamoja.
Kuma haha rĩu, from here, we shall ask Elder Nene to come and give the Muthegi symbolic tool of leadership to the communities as well. The person who holds the Muthegi holds it on behalf of the community within GEMA. That does not stop them from being subordinate elsewhere if that is the case. A quick comment, Nene, and then you hand over.
Asante sana Canon. Ile kitu ambao sasa tuko naye, ile exercise ambao iko ni muhimu sana. Muthegi is what you would call in another name kwa Kiingereza a scepter. It is similar to what a bishop carries. It is an important object of leadership when wielded by the right person. And now we shall go into the exercise and the description of giving out Mithigi. And I will call upon Dr. Nyamu Njoka to conduct the rest of this exercise, and we have only about 3 minutes or 4 minutes to finalize. Thank you.
Thank you, Bwana SG. Ours will be very brief. You don't have to worry too much. Now, I and several elders belong to the Council of Elders that offer sacrifices to God. And we are thankful to the chairman for this task that you have charged us to carry out on behalf of the community. Now, let me say something before we hand over this Mithigi. Mr. Chairman, Mr. CEO, this is a journey you have started. This is a journey that we have walked with you. And this is a journey that we shall walk with you. You'd remember we were together at the Methodist Guest House. We were together at Mukurwe wa Nyagathanga. At Methodist Guest House, it was the legal process. At Mukurwe wa Nyagathanga, it was the ritual, the spiritual process. And today is the social culmination of this process. But it's also the beginning of another
Mchakato wa kuleta jamii ya Kamba na Mlima Kenya waweze kurudiana pamoja ulianzishwa na Rigathi Gachagua pamoja na Kalonzo Musyoka. So kwa muda mrefu sana Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua wamekuwa wakipush, wakisukuma kwamba jamii ya Kamba na Mount Kenya waweze kuungana pamoja. Unajua hapo nyuma the Kamba and the Mount Kenya people were one person, were one region. Lakini kipindi ambapo Moi aliweza kuingia mamlakani 1978, mtihani wa kwanza kabisa ambao Moi alikuwa nao ni kuweza kuneutralize, kugawa Mlima Kenya. Kitu ambacho Moi aliweza kufanya, aliweza kupiga marufuku kiongozi yeyote mwenye anaongoza eneo moja.
Na kipindi hicho mtu ambaye alikuwa anaitwa Njenga Karume ndiye alikuwa anaongoza the entire Gema community. So kipindi ambacho Moi aliweza kupiga marufuku viongozi kuweza kuongoza kieneo, Wakamba wakaweza kujigawa, Mount Kenya wakaweza kujigawa wakiwa wameshikana na Kikuyu, Ameru pamoja na Embu. Kipindi ambapo William Ruto alikuwa upande wa Kisumu mnamo tarehe 26 Novemba mwaka 2027, yani 24, hey, mbona nakimbiza miaka 24, William Ruto aliweza kuzindua mchakato wa kuonekana kwamba anataka kupiga marufuku viongozi ambao wanaongoza kieneo. Ulisikia akisema kwamba kiongozi ambaye anachochea ukabila Rigathi Gachagua aende nyumbani. Inaonekana kwamba William Ruto anataka kufuata viatu vya baba yake kiongozi wa udikteta ambaye ni Daniel Arap Moi, kwa kuweza kusema kwamba wale viongozi ambao wanataka kuongoza kieneo waweza kufukuzwa kutoka kwa serikali. Lakini William Ruto ameweza kujisahau kwamba na yeye anaongoza Rift Valley. Lakini sasa baada ya Gema community kuweza kujiunga pamoja, the Kamba, Kikuyu, Meru, Embu, wao wamesema hivi, watasalia kuwa community ili kuweza kuhakikisha kwamba wanazungumza kwa sauti moja. Na hawa Kamba community, the Kamba community, wao wanasema kwamba mchakato wa kuweza kuliunganisha eneo la Mlima Kenya na Kamba haukuanza sasa hivi, ulianza mnamo mwaka 2016. So mtu yeyote asije akasema kwamba wameweza kuungana ili kuweza kumwadhibu William Ruto. Nimeweza kuona viongozi kwenye mitandao ya kijamii wameweza kufurahia sana hatua za Kamba region kuweza kuungana na Kikuyu, Meru, Embu kuweza kuunda kitu ambacho kinaitwa Gema Community. Na hawa wameweza kukuja pamoja kumwadhibu William Ruto kwa sababu hataki kufanya kazi, yuko na usaliti, anaongoza kwa kimabavu. Kuna wakili kama vile Ndegwa Njiru kwenye mtandao wake wa X ambao zamani ulikuwa unaitwa Twitter, aliweza kusema kwamba bado watazidi kujiunga kieneo kuweza kuhakikisha kwamba mwaka 2027 wanajitokeza kwa wingi na kumtoa William Ruto upande wa State House. And that is the reason as to why niliweza kuambia wapenzi watazamaji kwamba 2027 Kenyans are going to come out in large numbers and are going to vote in emotions to punish President Ruto. Kiongozi mwingine ni Jubilee Secretary General Jeremiah Kioni. Yeye aliweza kusema kwamba hatua ya Kamba kuweza kujiunga na Kikuyu, Kamba, okay, Kikuyu, Embu, Meru ni hatua nzuri ambayo inapaswa kuweza kupokelewa, na hivyo basi wanapaswa kuweza kupiga misuli kujiandaa kuelekea kwa uchaguzi ujao, na wasije wakasimamia hapo. Hii Gema community sasa inapaswa kuweza kutembelea Mijikenda, watembelee Luhya, watembelee Kisii, watembelee Taita, kuweza kuhakikisha kwamba wanaungana pamoja kuzungumza kwa sauti moja katika uchaguzi wa mwaka 2027. Nielewa wapenzi watazamaji. And that is the reason as to why nimeweza kusema kwamba 2027 William Ruto atapata wakati mgumu sana.
The Kamba community has formally been admitted into GEMA. We are now part of the mountain in all major decisions. The Ukambani counties of Kitui, Makueni and Machakos now constitute the Mount Kenya South region. This is a turning point in the socio-economic and political consciousness of the Kenya as we know it, said Senator Wambua. So, wapenzi watazamaji, nimeweza kueleza kwamba the Kamba community wako na 3.5 million votes. The Mount Kenya region wako na 7 million votes ambazo ziko registered. Wakiungana na Luhya community waweze kupata kura kutoka pale, waungane na Kisii community under Fred Matiang'i waweze kupata kura kutoka pale, waungane na Mijikenda, waungane na Coast, waungane na Rift Valley akina Alfred Keter. Trust me, William Ruto ataenda nyumbani asubuhi na mapema. Je, wewe unaunga mkono hii hatua ya Kamba community kukuwa admitted kuingia Mlima Kenya ili waweze kuzungumza kwa sauti moja, ama wewe unapingana nayo? Sema nasi na rejea na mingi tena zaidi. Kumbuka kwamba kibwagizo kikuu wanasema kwamba wameweza kuungana pamoja wa produce one candidate, be it George Natembeya. Hawajaweza kusema eti kwamba sasa kipindi ambapo wameweza kuungana watatoa mgombea urais kutoka eneo la Mlima Kenya. Wanaweza wakasupport Matiang'i, George Natembeya ama mtu mwingine tofauti. Wanaweza wakaunga mtu ambaye anaitwa huyu senator wa Busia, Okiya Omtatah, ili mradi tu William Ruto aweze kutoka mamlakani. William Ruto is going to find it rough come 2027. I don't know what is your take. See you in the next video. Asanteni sana.